Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Waislamu, mwaka huu au mwezi huu ni mwezi wa Rajab, ni mwezi ambao una historia ya kisa cha Mi'raj. Imam Sha'rawi alialaf kitabu kilichozungumzia habari za Isra wal Miraj, na wanasema wanachuoni qissatu Mi'raj qissatun khariqatun lil'ada. Kisa cha Isra ni kisa ambacho kimevunja kawaida ya akili za kibinadamu, yani ni kisa ambacho mambo yake hakifikiriki, mpaka wanachuoni wamejadili sana, wamefanya munakasha, ihtiyaj, mahojiano mengi. Baadhi wakasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama raa fi manamihi usriya min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Baadhi wakasema Mtume sallallahu alayhi wasallam aliona ndoto usingizini, amepelekwa kutoka Maka mpaka Palestina mpaka mbinguni. Kwa hiyo kuna baadhi wanasema kanati ru'ya, ilikuwa ni njozi, lakini hajaenda. Lakini wengine wanasema kwa miujiza yake Mwenyezi Mungu alimpa macho makali, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anaona mpaka nyuma ya ukuta, mpaka yalokuwemo moyoni mwako anayahisi, anayasikia na anayaona. Ana macho mpaka kisogoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepita kwenye kaburi, kaburi mbili, makaburi yashashindiliwa tani 7 za mchanga, lakini kawaona. Akasema huma yuadhaban, hawa sasa hivi wanaadhibiwa. Mmoja wao kana la yastanzihu min albaul wa inna amatul kabar min albaul. Mmoja huyo alikuwa hajichungi na mkojo. Mkojo ni sumu na najisi yake ni kubwa. Sasa adhabu nyingi za kaburini, kaburini kuna adhabu nyingi na kuna adhabu kali, lakini adhabu kali zaidi mkojo.
Mapaja na sehemu za siri zitapigwa brush ya moto kwa cheche za mkojo. Hatari. Lakini watu wengi mpaka vyoo vya msikiti wanakojoa kusimama tu. Na mwanaume bwana, katika masala ya udhu, hasa ukiwa mtu mzima, zile njia za mkojo zina ruzi, lazima ukohoe ukae. Lakini waje kuwasalisha watu hapa una mikojo, waharibu sala yako na sala za watu. Watu wengi nguo za ndani zinanuka mikojo. Wanawake ndio kabisa huona tabu kunawa. Binti mwari, lakini akipita unasikia harufu ya mkojo, wanasubiriwa kaburini hao. Kwa nini? Buni alislamu ala nadhafa, Uislamu umejengewa usafi. Inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahhirin. Mwenyezi Mungu anapenda wanaotubia na anapenda wanaojiweka smart, wasafi. Na Muislamu itakiwa awe nadhifu. Ama huyu wa pili, kana yamshi bin namima, wa pili huyu anaenda kwa kufitini watu. Yani maana fitna naqlul kalam liyufsiduha, maana ya fitna naqlul kalam ni kuokota maneno kuyapeleka kwa mwingine, liyufsiduha, kwa sababu ya kuyaharibu. Kwa hiyo inawezekana maneno ni ya sawa, lakini anayachukua vibaya. Ni ya sawa, lakini anayapeleka vibaya. Ndo yule mtumbea anaongeza chumvi. Sasa ile chumvi ndo inaharibu, ndo dhambi zinaanzia pale. Sasa Mtume kawaona hawa. Kwa hiyo baadhi ya wanachuoni wanasema pia Mwenyezi Mungu alimpa pawa, macho yakapasua mpaka Palestina hiyo, akaona viunga vyake kila makona. Tamamu eh? Kisha macho yakaangalia mbinguni, akaona mpaka juu ya mkunazi, mpaka katika arshi ya Allah, lakini hajaenda. Lakini wengine wanasema yeye Mtume kaenda jisman wa ruhan ma'an, mwili na kiroho. Na hii ndio rai ya wengi, na wengi wape kaulu rajih, wengi wape. Na kwa Mungu mambo haya ni sahali, hakuna kinachomshinda. Akisema tu kun fayakun. Na wallahi ukiipapasa Qur'ani yenyewe imeonyesha mifano ya wazi mambo kama haya kuwezekana. Nayo kwa haraka haraka mifano mitano kichwani, lakini mfano wa karibu, waqala ifritun min aljin. Kuna jini wanaitwa ifrit, ni majini wenye nguvu. Siku hizo walimwambia Nabii Suleiman kile kiti kilichokuwepo Sabaa Yaman na uwezo wa kukileta hapa Palestina kabla hujabadilisha kikao. Anaatika bihi qabla an takuma min makamika. Sasa hivi umekaa hapa, yani kabla hujasema usogee hapo, mimi nitaleta. Bisha takileta. Waqala alladhi indahu ilmun min alkitab. Jini hajameza mate, maana alikuwa nyuma ya pazia, akaomba ruhusa, naweza kujitokeza nitoe rai. Maana Nabii Suleimani alikuwa anaifanyia kazi rai na fikra ya ndege anaitwa Hud Hud wa Maria la ala alhud hud am kana min alghaibin. Ndege huyu sasa tutajua kwamba umeongea kweli au umedanganya. Kwanza tunataka hicho kiti chake. Sasa vichwa vinagongana, tunakiletaje?
Ndo Ifrit mmoja akasema, Nabii Suleiman, naomba kwa ruhusa yako nijidhihirishe, ladayya rai, na mimi nina maono na fikra kwenye shura. Ambia yalla hadhir, mimi nasema hivi, siseme mengi, sema shortcut. Ana atika bihi qabla an taquma min makamika wa inni alayhi laqawiyyun amin. Mungu mimi kanipa maumbile yenye nguvu na wewe ni mfalme wetu, nitume. Lakini pale pale, kwa sababu binadamu ndo makhalifa wa kila kitu, hawezi mtoto mdogo kuonesha mbwembwe zake za kijini. Masharifu tuko hapa. Waqala alladhi indahu ilmun min alkitab. Yuko mtu mmoja anaitwa Asaf ibn Barkhia, huyu ni rajulun atahu Allahu ilmun min alkitab, ni msomi, ni wali, ana karama auliya Allah. Akasema, Mfalme Suleimani, usichukue mawazo ya watoto wadogo kama hao, maana tunachotaka kuonesha ule ufalme wako kwamba una watu unatumiliki. Sasa mimi nasema ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuka. Unajua maana yake qabla an yartadda, yani biaqalla tarfata ain. Hiyo ndo maana yake, sio kwamba nitakileta kabla jicho halijachopepeza, yani uchache, yani ile jicho hata halijafika nusu, mimi nitaleta. Niambie, utaweza? Ukiweza nitakukubalia. Hembo fanya nione. Amenifanya mara ngapi? Falamma staqirran indahu. Ambia umeona? He! E bwana, acha masiara. Kwani alisemaje? Hadha min fadli rabbi. Mwenyewe alijipa macheo. Hiyo serikali yangu ina kila design ya watu. Hizi ni fadla za Mola wangu mimi. Liyabluwani aashkur am akfur. Taka kunijaribu sasa, nitatuna, nitajiona ndo nishafika, nitamshukuru au nitamkufuru. Hii kweli ni fadhila. Na sisi tunaandika kwenye majumba, kwenye magari, yani ukipata kigari chako kikenta unaandika hadha min fadli, lakini uendelei liyabiluani kule, uendelei unaishia tu hadha min fadli rabbi. Tamam, hichi nishakileta. Hata mama alivyokuja sema hakadha arshuki, mama hichi kiti chako, ambe kaannahu, kama chenyewe, ambia ndo chenyewe. Suleimani mchawi kafanyaje mpaka kimekuja? Ambia si mchawi, nabii wa Mungu, Nabii Allah Suleiman. Ya ayuha nas ulimna mantiqa at-tayr wa utina min kulli shay na hadha lahu alfadlu almubin. Enyi watu, sisi tumepewa zile lugha za ndege. Unaona mchezo, ndege anachozungumza si ndege, wallahi wadudu wale wanaotambaa sawa. Hata wala wadi nam wa hushar Suleimani lijunudihi min aljinni wal insi wat-tayr wa hum yuzaun. Siku moja anafanya gwaride majini, watu, ndege, mpaka anafika kwenye mashimo ya sisimizi sangara. Akamsikia sisimizi mmoja akisema, ya ayuhan namlu, sisimizi, udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleimana, jificheni kwenye mahandaki. Hatama ni kusagasaga, au ni kuvunja vunja, ndo maana ya hatama. Kule wanasema la yumbadhanna fil hutama wama adraka mal hutama narullahi almuqada allati tattali'u ala lafida. Wasengenyaji moto wao unafika mpaka kwenye shingo, na msengenyaji moto wake huwa kumsagasaga kama unga, hatama.
Na watu walisema Qur'ani imekosea kusema la yahtimannakum, sisimizi humvunji, unamkinda. Sababu kinachovunjika salak ni kijiti au almiratun, kioo au bakuli au sahani. Lakini Qur'ani ilimkusudia kuna sisimizi wanaitwa sangara. Hata juzi walikuwa akinitambaa, alienda shamba, basi yule ukimkanyaga analia kama kaa unavyomvunja, ndo namlatun. Sawa eh? Namlatun. Akasema jificheni, mtakindwa, mtavunjwa vunjwa, jeshi hilo. Kaongea lugha kwa heshimu, jeshi la majini, jeshi la ndege. Afu yeye mwenyewe atakuwa asema fatabassama dhahikan min qawliha, alitabasamu, kutabasamu kukamshinda akacheka. Manake maana tabassum aqallu dhihk wa ahsanuha. Sawa eh? Kutabasamu ni nusu ya kucheka hivyo, na ndio kicheko kizuri, sio kila saa kucheka mpaka mbavu zinauma. Kuna fisha nyoyo. Usio unacheka namna hii na naondosha nuru ya uso, yani kucheka nini hivyo bwana. Mashallah, tamam tamam, natosha. Uislamu unataka ucheke kistaa, usicheke kimaskini. Sawa eh? Cheka namna jamaa anacheka. Maana kuna mtu anacheka, wewe mwenyewe unacheka vile anavyocheka. Unavunjika mbavu, unacheka nini namna hiyo? Mtume asema mngekuwa mnajua mambo ya kifo kifo haya, mngecheka kidogo na mkalia sana. Fatabassama dhahikan min qawliha qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka, akasema Mungu Bwana niwezeshe kuishukuru neema, kwa sababu hata kuishukuru neema ya Mungu wallahi mpaka uwezeshwe. Ndio ile usema la haula wala quwwata illa bika. La haula, hakuna breki sawa ya kuacha zinaa, hakuna breki ya kula haramu, hakuna breki ya kuvamia maasi, hiyo breki hakuna. Wala quwwa, wala hakuna power ya kuendea taa, hakuna power ya kusimama kiyama. Usione unasalisali kwamba unapenda sana, illa bik au illa billah, mpaka Mungu akuchague. Kwa hiyo kila ukifanya kitu, wama tawfiqi illa billah, mpaka uwafikiwe. Na hili ndio la kuomba sana, hili ndio la kuomba. Ndio maana Qur'ani ina mafungu mangapi? Matano. La mwanzo tauhid, la pili tabshir, bishara, la nne indhar, maonyo, la tatu indhar, la nne qasas, historia, la mwisho dua. Fungu kubwa la Qur'ani ni dua. Wa dua mukhan lilibada, dua silahul mu'min au aslahul mu'min. Dua ndo silaha, dua ndo ibada, dua ndo kila kitu. Ndo maana sasa hata ukisoma suratul Fatiha kuna dua ya hidaya, ihdinas sirata almustaqima, ihdinas sirata almustaqim, ili uwafikishwe upate pawa. Ni vitu vya kuomba, sio vitu vya kutamani. Jana mtu mmoja ananitumia message, ananiambia shekhe, nikipata pesa tena ni leo, nashangaa sifanyi kitu chochote, nitazini, nikizingiza pesa nitazini, nitalewa mpaka naishiwa, sifanyi chochote, na kereheka. Mara nyingine nasema sijui nijiue. Huyu la haula, amekosa haul, amekosa mamnuu mani'an yamnauhu, amekosa kizuizi cha kumzuia kutarakib katika maasia. Afaman zuyina sua amalihi faraahu hasana, ye kheri yake ni maasi, nafsi imeelekea huko. Dua ni sehemu moja muhimu.
Huyo anayetoa hidaya ambaye ni Allah mwenyewe kasema, ya ibadi, asili yenu wote nyinyi, kullukum dhalun, wapotevu, illa man hadaituhu, labda nilomuongoa, fastahaduni. Ili ni jambo la kila saa hili, fastahaduni ahdikum. Katika dua zako usiombe tu Mungu, sina nyama leo, hatuna mchele leo, hatuna mafuta leo. Usisahau kujiombea hidaya. Ndo haya kunuti hizi Mtume katuonesha, Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait. Lazima uombe hidaya. Na kuswali si ujanja, sawa eh? Kufunga bado si ujanja. Ujanja ukafa katika hali hiyo, husnul khatim. Waweza ukaanza vizuri ukamaliza vibaya. Wangapi wamejipiga na malemba, ndevu hizi. Sasa hivi hata umjui kama ndo askofu au ndo paroko. Tena mtu akiacha suna anakuwa mbaya, havai hata ule uvaaji wa masela wa kawaida, apiga modo zenyewe zile. Kuta mtu dai wa nguvu, lakini sasa hivi yupo kasino kule kule anachezesha keram, innamal maisir wal azlam, chezesha mazuna yale, makamari yale. Lakini alikuwa musallin mujahidin. Tamamu eh? Na Mwenyezi Mungu huwa anaangalia thabata. Anasema Mtume, al-umur bi khawatimiha. Aha. Mambo siku zote yanazingatiwa mwishoni. Sasa usijiamini, yani ukijiona wallahi unasogea unakaa katika jalsa kama hizi, wafikiri hivi vitu vinatolewa bure bure hivi. Hizi unujue ni tunu, sema watu hawajui, ila zinaonwa kwa moyo. Tunu hii bahati kubwa sana hii. Ufikiri waloenda nje wana dharura ya msingi? Hawana. Ni ile taufiki tu, ile power hakuna. Haya, sisi tumetoka Buguruni huko, muda wenyewe unaonekana hapa tushachelewa sasa, lakini tunakuja, kuna ile power tumezawadiwa. Mwingine anaenda hapo, hata nyumbani kwake haendi kama akamfurahishe mkewe, azunguke zunguke tu, wapige kelele, akae kwenye pira mpaka maanake kukaa msikitini anakereka swa. Usimlaumu, hana dharau, ile riziki bado hajaipata, hajaipata, hajaipata. Na wewe uliokuwemo humu, muombe Mwenyezi Mungu, kama unakaa kule mazungumzo yakifanywa, akusogeze ukae hivi kidogo kidogo asikutoe, asikutoe. Nabii Allah Suleiman, ikiwa Asaf mwanachuoni yule Asif bin Barkhia ameweza kukileta kiti umbali ule, Allah anawezaje kushindwa kumpeleka Mtume Muhammad safari ya Isra wal Mi'raj, safari mbili hizi. Tena wenyewe wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad aada raha wa aada wa lam yazal firashuhu dafi'a, amekwenda akarudi akakuta godoro lile analolalia bado lingari moto, lina joto. Subhanallah, hatujui. So safarini ya mabilioni ya miaka hatujui Mwenyezi Mungu ndo alisimamisha dunia au alilizuia jua. Hii ni siri yake Allah. Allah anaweza. Huyu akampa miaka 10, ndani ya miaka 10 huyu akampa sekunde moja, kwa wakati mmoja tu. Haya yote Allah anaweza, anaweza Allah. Kwa hiyo safari ya Isra kiimani sisi tunasema amekwenda sawa, alompeleka ni yule ambaye anasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, baina kaf wa nun.
Ni yule ambaye mambo yake akiyataka anaambia haya kuwa. Akamwambia Adam kuwa, Adam akawa. Akamwambia Isa kuwa, Isa akawa. Akaiambia pepo kuwa, pepo ikawa. Basi pia ni yule aloamrisha tu safari ya Isra kuwa ikawa. Na yeye fa'alun lima yuride, anafanya anayoyataka. Safari hii ina ibra ndani yake, na hizi ibra taka leo tuishi nazo baadhi ya nukati kadha wa kadha. Kuna nukati fulani tuchukue nukta sawa kama tano tu. Kabla hajaenda hii safari, alikuja saibu yake Jibril wa Mikail wa Israfil alayhimu salam, fahtamiluhu hatta ja'u bihi ila Zamzam. Alishuka kwenye paa la nyumba akiwa amelala Sayyidina Hamza na Jaafar radhiallahu ta'ala anhuma, akabebwa akapelekwa mpaka katika kisima cha Zamzam. Kukaa kuna mabeseni matatu. Furija. Baada ya pale alishuka Jibril kwenye nyumba, baada ya kumpeleka kwenye kisima cha Zamzam, akampasua, akachukua kidole chake Jibril akaanza kumweka kwenye hii nini, hii halq, yani kidakatonge au kimeo. Fashaqahu ila asfala batnihi, Jibril akampasua Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka chini ya tumbo, operesheni. Na hii ina maana nyingi. Hapo katikati kuna wingu na hewa, mtu hawezi kupita hapo, kuna mshindikano wa hewa. Kwa hiyo alienda, hii yote inathibitisha kwamba ameenda ile kimwili na kiroho. Alafu subhana alladhi asra bi'abdihi laylan. Mara nyingi ikitumika abd, abdu ni mtu yuko live, sio wa kiroho roho. Sawa eh? Umemwona Jibril akiitwa abdu. Utasema tanazzalul malaikatu waruhu, sawa, nakuja kiroho hiyo kiroho. Basi ilikuwa subhanalladhi asra biruhihi laylan, lakini biabdihi abdu, mtumwa wake, mja wake. Hizi zote zinaashiria alikwenda physically, kimwili na kiroho. Akapasuliwa, fastakhraja qalbahu, ukatolewa moyo wa Mtume Muhammad. Akamwambia Jibril Mikaili, itini batastin min ma'i Zamzam, letee beseni la maji ya Zamzam, kai utahira qalbahu wa ashraha sadrahu, ni usafishe moyo wake, wa nazaana, na kuondosha min al-adha wal-hiqdi, kuondosha zile chuki, hasira, nyongo nyongo, sawa, ujubu ujubu, ile kujisikia sikia tamu zote takataka za moyo, Mwenyezi Mungu akaziondosha. Jibril akasafisha, na akawa wanatofautiana kwa utukufu. Utukufu wa Jibril na Mikaili wanatofautiana, huyu anamwaga maji, huyu anaosha. Angalia. Kisha likaletwa beseni jingine la dhahabu ambalo ndani yake limejaa hilman wa ilman wa yaqinan wa islaman. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ana akhlaki kuliko wote, kwa sababu wote wenzia hawajafanyiwa haya. Beseni limejazwa hilman, upole. Kwa hiyo Mtume alikuwa na upole wa asili, na upole ni imani, na upole unatokamana na Allah, ataanni min Allah. Ukiwa na sifa ya upole, mtu mpole akiamua jambo au akichukua hatua, ni hatua ina busara na hakosei. Hata sahaba wake alimwambia, inna fika khaslataini yuhibbuhum Allah, alhilmu wal ana. Sahaba anasifiwa na Mtume, una mambo mawili Allah kumbe anayapenda. Nini Allah anapenda? Hilm, upole.
Ndio watu kutafuta baraka kwa majina ya Mwenyezi Mungu, ndio humuita mtoto wake Abdul Halim. Kwa hiyo hata Allah mwenyewe ni mpole. Kwa hiyo upole ni sifa ya nani? Na ni sifa nzuri, hilm. Basi beseni limejaa hilman, upole, wa ilman, Allah Allah Allah, wa ilman, na utambuzi na ufahamu na madigrii na mamasters na mashahada. Wa ilman, alipewa vitu huyu. Wa islaman kwanza, wa yaqinan, sasa limejaa muliat hilman wa ilman wa islaman, alafu limejaa Uislamu wenyewe, sio ule Uislamu wa kutafuta tafuta, mtume Muislamu. Wa yaqinan, na imani, imani yake haijawahi shuka, imani ya Muhammad hata kidogo, kila kukicha inazidi. Fa ufrigha fi thumma, kisha baada ya pale atbaqahu, akaushona, alafu akaweka katika moyo wa mtume vitu vile vilivyojaa upole, Uislamu nini vyote. Thumma atbaqahu, kisha akaanza kumshona mtume, akaanza kushona operesheni Jibril. Kisha alipomaliza akampiga mhuri wa utume wa huko na huko, lakini huoni kwa macho ya kawaida, kwa huko ala katfai, akapigwa uhuru wa utume, chata ile. Kuna watu wenye macho ya mbali ndo wanaona mihuri ile. Thumma utiya bilburaq muljaman musraja mudtariba udhnaihi, Allah Allah, tawil fawqa alhimar wa duna albaghl yadha hafirahu inda muntaha tarfihi wa huwa au wahiya dabatun abyad. Akaletwa mnyama anaitwa Buraq, yani buraqun mushtaqun ala albark, ni mnyama ana makeke, mutariba udhnai, apiga piga sawa masikio kwa uzuri aliokuwa nao, ta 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 ta, piga muljaman musrajan, ana vipandio maalumu kutoka peponi, ana ngazi za kumpanda, mrefu anamzidi punda, punda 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 kipande, basi mrefu kuliko punda. Waduna albaghal albeghala chini ya nyumbu hamfikii, lakini nyumbu nyumbu zaidi. Wanasema baadhi peponi kuna farasi au kuna buraku wengi wazuri wanapendeza, karibia 1000 bwana, wanakula majani ya peponi na matunda. Lakini mmoja akawa hali karibia mwaka anakonda tu, hana raha. Akaulizwa, abiki waja, unaumwa? Meno yamevimba, mbona huko hakuna mahoma? Ambia, unaona hapo peponi palipoandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur rasul. Huyu Muhammadun khisaluhu, hili jina la Muhammad limezungukwa na wingi wa mahamuda, sifa nyingi, na huyu atakuwa Habibur Rahman. Basi nimejikuta kwa jina lake tukanishawishi, nimejikuta nampenda hata sijai kumuona maisha, nampenda sana, ishtaqa qalbi ilaihi. Basi ananisababisha nikilala sipati usingizi, namwaza, chakula kishuki, ananishughulisha kiumbe huyu, natamani siku nimuone. Basi malaika akasema, sasa leo huyu amepewa mwaliko huku, twende ukambebe. Twende. Ala, anasema hivyo. Lakini wengine anasema kama kina Sayyid bin Musayyab, kanat dabatu Ibrahim. Hapana, buraku huyu alikuwa ni mnyama spesheli wa Nabii Ibrahim. Kila alikuwa akienda haram Maka alikuwa kanat tarkabaha, akimpanda. Lakini tosheka ni buraku, sifa zake anaenda mbio kama umeme au zaidi ya umeme.
Anaweka guu lake jicho linapokoma, akiona Ulaya ile, Amerika ile, mguu unatua pale spidi. Lahu fakhidhan fi janahaihi yahfaruhuma fakhidhaihi, akai uchi mnyama huyo, ana mbawa mbili mapajani yamefunika kule, mweupe, alafu yuko automatical. Mwenyezi Mungu kamfunga sensa automatical. Fa idha ahbata min aljabal irtafat yadahu, akishuka mlima miguu ya mbele inarefuka, akipanda mlima miguu ya nyuma inakuwa mirefu ya mbele, yani ili asiinamishe inamishe watu. Kifupi ni mnyama mzuri mabruk. Sasa akhadha birikabihi Jibril wa bizimam Mikail, vile vipandio, zile ngazi wanakuja kumchukua mfalme, zile ngazi kabeba Jibril, ile kamba yake kashikilia Mikail, sawa. Au Jibril kashika kamba, huyu mwingine kabeba vipando. Akaambia Buraku, njoo upandwe. Fastasaba, fastasaba taassub, akaleta machejo, akaleta makeke, akakerwa, hataki kupandwa na Mtume Muhammad. Unajua watu wenye jambo ukiwaona huwaamini, yaani ukiambia shekhe fulani wanamuona kwenye TV, siku ukimuona hata uamini amini, kumbe ndio yuko hivi ndio mwenyewe huyu asiye. Mimi pale nyumbani kwangu pale ndo hapo hapo ofisini kwangu, kuna baadhi ya watu wanatutembelea, wanaona kwenye hizi tu media, taka dawa kwa huyu shekhe, taka nasaha kwa huyu shekhe, tayari kashafika. Na mimi mara nyingi napenda kuvaa barakoa, saa nyingine naishusha, naona anapata tabu. Unakuta eti mtu kakaa na mimi afu bado anasema bwana, kuna dawa moja nilimsikia Sheikh Othman alielezea vizuri. Tumekaa hivi, yani muda wote lisaa hajajua tu. Kwani siwezi kumuona mara moja? Atafikiri anaigiza. Nikamwambia ndo mimi wewe, kama mtu mzima. Na bwana sikufiche bwana, yani watu wengi wanaonipata kwenye simu, la mwanzo unamkuta mtu kama Shehe nani hapa, shikamoo shehe. Shikamoo, mtu mkubwa kabisa. Sasa tukija kukutana, ala, nimemsalimia huyu bwana huyu, kama bwana mdogo tu hivyo. Sasa Buraku hakuhisi chochote kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fastasaaba, akamkatalia, mbia mimi napandwa na mitume tu, sipandwi na watu wa kawaida wa ajabu. Jibril asema ala tastahi ya Buraq, mbona unatuaibisha, husikii haya? Fa wallahi ma rakibaka khalqun akramu ala Allahi minhu, hajawahipo kukupanda kiumbe mbora katika viumbe wake Allah kama huyu. Huyu ndo Muhammadur Rasulullah. Sote sisi tunamnyali, wote tunasalenda kwake. Fastahiyat, akajisikia vibaya, hata arfadha araqahu, hata arfadha araqahu, mpaka jasho likamtiririka. Buraq, Imam Sharawi anaeleza au hadithi za jasho lile hoi, yani hataki hata kumwangalia mtu. Da, hapa nimejichoresha, sijui huko kwa Sagoni nitaenda kusema nini, hii tabia hii nikienda kuambiwa sijui, kumbe ndo mwenyewe huyu. Ambia tamam. Fawadha Jibril yadahu ala ma'rifatihi, Jibril akaweka mkono wake katika shingo la Buraku, istaqarra, akatuliza, hata raqibaha, mpaka Mtume bismillah akapanda mnyama yule. Kana yahwi bihi, akaanza kumpeleka mbio, hata balagha ardhati nakhla, hata balagha ardhati nakhla, mpaka wakafika sehemu Wallahi kuna tende zote dunia nzima, kuna tamu, kuna nakhl, kuna ajwa, kuna. Akaambiwa inzil fasalli hahuna, teremka kidogo, sali rakaa mbili. Fafaala thumma nsarafa. Kisha alipomaliza kusali akapanda, kana yahwi bi, anampeleka mbio. Lakini Jibraili akamuuliza Mtume, atadri aina sallaita, unajua usiku huu umesali wapi? Wenzie kina Hamza wamelala, wanajua yuko naye maskini, wanajua wamelala naye. Ala, mimi sijui. Ambia sallaita bitiba wa ilaiha almuhajira, sallaita bitiba. Wameswali mji unaitwa Tib, yani Madina, Tiba, wa ilaiha almuhajira. Angalia utume wake ulipokuwa ni mustakbal, utahamia hapa. Bado ili huamini mtume ni mtume wa Mungu. Maanake aliporudi safari ya Isra haukuwepo mpango kwamba nahama Madina. Lakini kaeleza watu, nimeambiwa nitahamia Madina, na imekuwa vile vile, wa ilaiha almuhajira, tahamia pale, tafia pale. Wakaenda usiku ule mpaka wakafika pahala, akaambiwa inzil fasalli ha huna, shuka uswali tena hapa. Akasali, wakaanza kuondoka, akaambia umejua umeswali wapi? Ambia sijui. Ambia sallaita bimadyana inda shajarati Musa. Angalia ngamia mnyama ana mbio huyo, yani hatua moja kutoka Maka mpaka Madina, sio Maka mpaka Madina. Baadhi wanasema kutoka pale mpaka Uhudi, kama hapa na Dodoma, kilomita karibia 400. Sasa yeye kwato moja Madina, kwato la pili si Madina, nje ya Maka, ameenda Jordan. Naona mchezo Maka Jordan, kafika pale akaambia hapa bwana Nabii Musa alipokuwa wanted kaua mtu, mbio zake zote Nabii Allah Musa alikuja mpaka wapi? Hapa, akatulia. Na hapa ndo alikutana na mabinti wa Sayyidina Shuaib. Pana kisa kidogo. Wale mabinti wakawa wana wanyama wanawanywesha maji, na watu nao kila mtu mbuzi zake ngamia zake anakunywa maji. Wale wamekaa pembeni, mraatani tadhudan wajada ummatan minan nasi yaskun, kakuta watu ananywesheleza wanyama, lakini akaona na mabinti wawili, akawasogelea akawajongelea, akaambia wama khatbukuma, haya vipi na nyinyi? Asema na sisi tunanywesheleza wanyama, lakini sisi hatuchanganyiki na wanaume. Wakishamaliza tutafanya hata kama saa 6 za usiku, na baba yetu abuna sheikhun kabir amezeeka sana. Fasaqa lahuma, akawasaidia mabinti wale. Kisha akaja kwenye ule mti akajiegeza akisema, rabbi bima anzalta ilayya min khairin fakir. Basi hapa historia hii, na hapa hapa ndo alipata mke, alipata maisha, na safari ndo kwa sababu ni historia hii. Mtume akayakinishwa kwamba kaka yako Musa hapa alipita hapa. Musa umepaona, lazima tukuoneshe dunia. Kisha wakaanza kwenda, wakafika sehemu nyingine, ambiwa inzil fasalli hahuna, sali hapa. Akauliza unajua wapi? Sijui. Ambia sallaita bituri Saina haithu kallama Allahu Musa. Hapa ni Turi Saina, hapa ndo sehemu Mwenyezi Mungu Musa alisikia sauti za Mwenyezi Mungu namna zilivyo. Hapa ndo alizungumzishwa pale Mwenyezi Mungu anasema wanaidainahu min janibi turil aymani wa qarrabnahu, alafu najia. Aliongea na Mungu bila malaika hapa. Wanasema najwa hiya almasara baina ithnaini. Hapa Jabal Tua, hapa Turi Saina, hapa kuna mambo makubwa hapa, na ni jabal limeapiwa ndani ya Qur'an, watini wazaitun wa turi sinin. Turi Saina Hapa. Tamam. Kisha baada ya hapo, haya, akaenda sehemu nyingine, akaambia shuka usali, akaambia atadri aina sallaita, umejua umesalia wapi? Ambia sijui. Ambia sallaita Baitul Laham, umesali nyumba ya nyama, Baitul Lehem, Baitul Laham haithu wulida Isa. Iko sababu ya kuitwa Bethlehem Baitul Laham, yani Baitul Laham kwa sababu ya upatikanaji wa Isa huo. Wamesali Baitul Laham haithu wulida Isa ibn Maryam. Basi hapa huyo Maryam aliotaka kupigwa akamwambia laqad ji'ti shay'an fariya, umekuja na kitu kipya. Ya ukhta Harun ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya fa asharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya qala inni abdullah atani alkitab waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan. Hivyo hapa alizaliwa Isa na alizungumza hapa Bethlehem. Kisha alivyoondoka hapo akaanza kukutana na kusuru Sham, majumba ya Syria. Hapa Syria Waislamu hapa tutakuja kupataja Yaman, hapa Palestine na Syria. Hizi ni markazi kubwa sana, zina historia kubwa za Uislamu. Mitume wengi sana wamefia Palestine, ni ardhi ambayo mitume wengi. Kuna nchi ambazo ni chache, hakuna mitume wengi kama India. Baba Adamu alishukia huko na alifia huko India. Lakini hapa Palestina hapa Daudi, Suleimani, sijui nani, Nabii Allah Ayubu na wengi sana, hadith wala haraj. Wakati nazungumzia ile vita ya Palestina niliwataja manabii waliokulia pale na kufia pale na waliohamia pale. Lakini mambo mengi, hata ili tukio lenyewe ninalolizungumza hili la Isra, issue ilikuwa Palestina. Ndo mkutano, ndo meeting, ndo mushtama ulikutana pale. Yani mitume kukutana dunia nzima kwa siku moja ilikuwa Palestina. Akaanza kuona majumba ya Syria, na hapa katika majumba mtume alioneshwa mambo mengi mazito sana. La mwanzo aliona watu yazrauna yauman wa yahsuduna yauma, wanalima siku moja na anavuna siku ya pili. Kila wakivuna mazao yanarudi upya na haionekani hata kama amevuna. Fadhila kubwa aliambiwa, haulai mujahiduna fi sabilillah, hawa ni watu wenye kufanya jihadi katika ummati wako, huongezewa malipo yao mengi sana. Lakini pia mtume akamwona mtu au watu tatathaqalu ruusahum, watu ambao vichwa vyao vinapondwa vinapondwa na mawe makubwa, na vikishapondwa vikipondeka vinarudi upya vinapondwa tena. Ili jambo halikomi. Watu hawa akaambiwa ni watu ambao tatathaqalu ruusahum ani salawati almaktuba, wazito kusali sala hizi za faradhi. Lakini pia akasogea tena mbele, akaona watu ambao baina aidihim rika'un, mbele yao kuna viraka sehemu za siri na nyuma, wayusrahuna kama tusrahu al-ibil wal ghanam, wanaswagwa kama wanavyoswaga wanyama, sawa, na wanatupiwa makaa ya moto na mawe, na haya mambo hayakomi, wanaendelea kuteseka. Hawa ni watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa neema ya mali, neema ya uwezo, lakini hawatoi sadaka wala zaka, na Mwenyezi Mungu hajadhulumu chochote. Lakini kundi la nne la hatari, ili la hatari kweli, aliwaona Mtume sallallahu alayhi wasallam watu ambao baina aidihim lahamun nadijun tayyiba fi qudur, mbele yao kuna nyama nzuri inanukia, ipo kwenye chungu.
Kwenye sufuria mnofu, steak. Lakini hawa watu kuliani mwao kuna nyama nzuri na kushotoni mwao kuna nyama nyingine mbichi alafu imeoza. Lakini hawa watu cha ajabu wakawa wameacha ile nyama nzuri tamu, wakawa wanafakamia ile nyama iliyooza tena mbichi yenye wadudu na inanuka sana, mpaka mno yapunga pua hivi inanuka. Akasema, man haulai ya Jibril, hawa ni watu gani hawa? Akasema, hadha rajulun min ummatika, huyu ni mtu katika ummati wako. Taqumu inda zawjatihi alhalal au zawjatiha alhalal, anamwacha mkewe wa halali, anamwendea mke wa haramu. Fayubita indaha hata tusbiha, kisha akifika kwa yule kimada analala kule mpaka kuna kucha. Anasema tunaenda siku tatu, tunaenda jaula, tunaenda itikafu, kumbe anaenda zini, anamchiti mke wake. Huyu atakula nyama iliyooza, na hapa kwenye zinaa hapa nitapafafanua, hasa nitapafafanua kwa utamu zaidi kesho katika darsa la Masjid Bilali kwa Gude. Zinaa imepoteza maslahi ya duniawia, ya kidunia yamepotea, ya akhera ndo usiseme. Mwenyewe aloumba vitu vyake hivi anasema la taqrabu zina, hakusema la tazinu. Kukurubia tu kaonya. Na wengi hatuzini, lakini twakurubia. Wewe unayekurubia wenyewe ushaingia kwenye mkenge tayari. La taqrabu zina, msikurubie zinaa. Na kwa maana nyingine ile la taqrabu unaweza ukaifasiri kwamba msifanye zinaa. La taqrabu amwala alyatim imekuja kufasiri msile mali za mayatima, sio msikaribie mali za yatima. Kwa hiyo msizini. Kwa nini? Innaha, hiyo zinaa, fahishatan, pigia mstari, uchafu. Unaona pale jalalani kuna matakataka, afu kuna chakula kimemwagika pale. Yaani Mwenyezi Mungu kaifananisha zinaa na jalala au zaidi ya jalala. Uchafu wasaa sabila, alafu ni njia mbaya kabisa, ni njia mbaya. Niulize mimi daktari, nimeona watu wengi sana viungo vya uzazi vimepinda kwa sababu ya uzinzi. Sasa nikuhadithie mtu mmoja akija analia, amemwacha mkewe wa halali akaenda kulala kwa mke wa haramu. Alivyoingiza farji yake kule, akakutana na kitu kama msumari. Kile kitu kikamuumiza, akashangaa, nini hichi jamani, sasa nitatokaje? Anapiga makelele, mwanamke ambia kelele wewe kelele, kelele zako za nini hapa? Si umejileta mwenyewe. Anasema alivyoondoka hakuwa na hamu ya kurudia tena. Kufika nyumbani kwake akaota kipele cheupe juu ya kofia ya dhakari yake. Anasema kipele kinawasha mpaka kikamtia wendawazimu usiku mzima, kikamwasha kikamwasha, akapiga kelele, kinamwasha. Akaona salama yake kimekuwa usaha, akitumbue usiku ule. Anasema kilimwaga damu karibia robo beseni, mpaka damu yake imeshuka karibia 4, damu imepotea. Kwenda hospitalini akaambiwa, hicho kinaitwa kisunzua hicho, gonolia ikasome, kasende ikasome, na hivi sasa ni maradhi yaliyoingia kwa kasi, umeyapata. Kupona, subiri rehma ya Allah. Siku ya pili anaona kimeota chingine kwa chini. Siku ya tatu ya nne anasema kikojoa mkojo unatoka hivi. Anaambia ustadhi, nina mke wangu mzuri huyo, memsaliti kwa tamaa tu.
Mwanamke yale maumbile yake hayaingiliwi ila kwa ndoa, hayaingiliwi hata hiyo ndoa yenyewe mpaka ufanye istikhara. Watu wengi waliopata maradhi ya kuambukiza, gonoria, kasende, ukimwi, wamepata hapo chini ya kifutongo, tahta baina surra wa rukba. Hapo pana majanga, hapo pamefelisha wengi hapo. Furaha ya dakika moja inakupa majuto ya miaka 20. Na vijana wengi, unajua, idha qama dhakaru rajuli yanqusu aqluhu, mwanaume akiwa mtamanifu akili inapotea. Vijana wengi ukiwaambia sasa hivi wafanye tahlilu dam, wapime damu zao, hawako tayari, kwa sababu wanaendaenda tu, wanaendaenda tu. Na hata hizo kinga wanazozitumia mara nyingi hazina usalama kwao. Ujanja ni kuacha tu, sio kuingia ovyo. Zinaa imeteketeza wengi. Alisema Mtume miaka hiyo alokuwepo, karne ya ngapi huko, kastaja vitu hivi. Anasema watu wakifanya madhambi ya aina tano, Mwenyezi Mungu atapelekea adhabu tano. Akasema wakikithirisha alfawahisha, alfawahisha ni zinaa na liwat, Mwenyezi Mungu atapelekea maradhi waliopita kabla yao hawajapatikana na maradhi hayo. Hivi sasa mnajua maradhi yaliyoendelea sasa hivi. Hivi sasa kuna baadhi ya wanawake baghia alahira, wale wanaojiuza, kuna baadhi ya miti ikisagwa, washirikina, basi anachukua pesa zako, lakini ukielekeza farji yako, dhakari yako katika farji yake, yani ndio imelala moja kwa moja. Na kuna baadhi ya watu wanategea wake zao, wanategea wachumba zao, wanafanya vitu kama hivi. Kwa hiyo pia wababa wengi wamepoteza sifa ya kiume kwa sababu ya uzinifu, zunatu. Yuko binti mdogo, binti mzuri, nikamwambia mbona asubuhi umeachwa na mumeo mapema? Akaambia mume wangu alitembea na mke wa mtu, alipokuja hajiwezi tena mpaka leo. Wanapendana, wameachana. Na watu wengi wanatushtakia, shekhe, nilivyoenda kuingia yule mwanamke ndo nimepotea. Si zinaa hiyo? Pateni adhana inshallah. Naona muda unasogea sana. Pateni adhana, adhana ya darasa. Mmoja anasema nimeonja vyakula vingi sana, nimeonja ladhiza test za vitu vitamu vitamu vingi, lakini nilikula chakula kimoja, nimekuta chakula hiki ni kitamu kuliko vyakula vyote. Wa huwa al-afia, nayo ni afya. Afya ni chakula bora na kitamu kuliko vyakula vyote. Ukikosa afya, nyama hailiki. Ukikosa afya, hii feni unaikimbia, zinapepewa feni, wewe unataka kukaa kule. Ukikosa afya, kwenye joto upawezi, kwenye baridi upawezi. Ukikosa afya, mke humwezi. Ndio maana kuna sanitizer, usile na wa mikono, vaa barakoa, msipumuliane, kipiga chafya weka mkono, kulinda afya, safisha choo. Afya, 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 afya kitu muhimu. Miongoni mwa vitu ambavyo vinadhorotesha afya, uzinifu. Watu wengi wanaotembea na wanawake hupata fungus, na fungus hizi ni ngumu kweli, kwenye korodani zinawasha sana. Lakini pia hupata fangasi katika dhakar, na mwanamke hupata maradhi mpaka PID, joto vimbe na kutoa maji meupe kwa sababu ya zinaa. Lakini kuna maradhi siku hizi mabaya, UTI, urinary system. Ukikojoa mkojo unanuka na unakuchuna, unauma, utakuwa na matatizo ya mkojo wewe. Basi ukimwingilia mtu mwenye UTI na wewe ushazipata, na ngumu kweli kweli kupoa. Tena unamsambazia mke wako, alafu unatumia dawa peke yako, ufikiri utapona? Huponi. Na UTI inaleta homa, inaleta kadha, hizi njia za zinaa. Angalia mtu mmoja aliamua kuzini, Akaamua kumsaliti mkewe. Wenyewe anasema mboga moja inachosha. Haya basi, akawa na mpenzi wake. Watu huwa hawajali, anaona sasa hapa mimi mjanja na gari, ingia ndani ya gari, hatupande daladala, kushtukiwa si kitu rahisi. Alafu tuchukue zile gesti za pesa, kwa sababu tukichukua zile pale, hawa watu amatu nas, watu wa kawaida kuja hapa kutuona si rahisi. Hotelizi akitua mzungu nani nani, lakini Allah anakuoneni na ahadi yake ndo ile ile, la taqrabu zina, sifanye zina, ni uchafu, ni njia mbaya. Akawa anajikinga na mwanamke yule, anajikinga. Sasa sijui hata wanakuwa na matumaini gani. Baada ya muda washajuana, ambia hizi karatasi karatasi hizi hazina ladha, sitaki tena kutumia. Mwanamke, hapana hapana, tumia tumia. Akamwambia hapana, mimi mtu mzima nikutie mimba, hatuna akili. Wanaotiana mimba watoto wadogo wasiokuwa na akili. Wewe upo chuo bwana, na mimi nina masters zangu na degree zangu, mimi ninaye mke na ninalea vitoto vizuri tu, mke wangu ananyonyesha na ninashiriki naye, najua mimi mtaalamu, lakini zinaa hiyo itakuumbua lazima. Mwanamke ambia hapana, za ikaingia mimba, mimi na uzazi wangu upo karibu hivi hivi, achana na hii habari bwana. Mwanamke naye ndo kishampenda mpenzi, wanawake ndo walivyo, anakubali kuzalishwa mimba ya nje kumridhisha mzinzi mwenzie. Sasa huyu nitamkera, huniamini. Na wenyewe wanasemaga hata uwe na ukimwi mimi sikuachi. Maskini we. Wakafanya tendo lile usiku, mwanamke kakaa akaanza kumtumia SMS muhuni mwenzi wake, akaambia kuna jambo nataka nikuambie. Nini? Zuri baya? Ambia baya. Baya vipi tena bwana? Sisi tumetoka salama. Tokea siku ile tuende tumetoka salama ndiyo. Vipi? Siku zako uzioni? Anaambia afadhali ingekuwa nsizione. Umeshtukiwa kwenu? Ambia afadhali hata ningeshtukiwa. Ah, mbona unanitisha? Niambie basi una mimba? Nitafungwa, babako yupo serikalini. Akaambia tafadhali ingekuwa mimba. Akaambia sasa tatizo ni nini bwana? Mbona ufunguki? Akaambia si nilikuambia siku ile tusiende hivi hivi, wewe ukawa unang'ang'ania. Sasa ndo nini niambie? Kuna tatizo eh? Nini tatizo lako? Ambia mimi ni mwathirika wa VVU, naishi na ukimwi. Naishi na ukimwi. Ah, wewe? Ambia sio wewe. Mbona ulinikubalia? Ulinilazimisha. Kwa nini hujaniambia kama wewe umeugua? Sema kwa sababu nilikupenda, ungeniacha. Nikataka kufaidi penzi lako. Sasa bado nakuhitaji, kapime afya yako, uanze kutumia dozi. Ah, mtu mbaya sana. Mke wangu kajifungua juzi na nimetoka kulala naye na anamnyonyesha mtoto wangu, na sasa hivi asubuhi ndo naanza kupata hela, sitozeeka, nitaacha mayatima. Anaanza kulia. Kupima afya imeumia, kupima mke wake kishaathirika, kitoto kinachonyonya maskini kishapata ukimwi. Angalia umeua watu wangapi kwa sababu ya tamaa zako. Majuto ni mjukuu. Ili jambo angalau hata ingesema serikali tungepuuza. Kasema Allah, zinaa mbaya. Wewe unajiona uelewi. Lakini pia mwanamke haingiliwi hivi hivi mpaka apimwe kisheria, apimwe kwa istikhara, apimwe kwa ndoa. Kuna baadhi ya wanawake la shaka wana majini mahaba makali, kila mwanaume anayelala naye lazima afe. Wewe unaenda kuvamia vamia tu, unakuta umekauka, unakuta mtu kafa baada ya siku mbili, majini wanakufanyia uadui, mtu humjui. Lakini pia kuna baadhi ya wanawake, na mimi nimewashuhudia, ana mashetani wabaya, akifanya tendo, akitaka kufika pale kituoni, Linaibuka jini kubwa mwilini ambalo huwezi kutambua. Lile jini lile sasa tamaa yake ipo katika romance, atoa ulimi na wewe mwendawazimu aseme kishapagawa huyo. Ukimpa ulimi wako tu anaukata, anakuua. Shetani kamvaa. Wengi wamekufa, wengi wamekufa. Lakini pia kuna vijiti maalumu na sivitaji hivyo vijiti, mtu akimjua mtu katoka na mtu wake, akivichomeka katika ardhi, hawa watu hawaachi kufanya hilo tendo mpaka mmoja wao afe. Ndio unamsikia mtu kafia huko guest house, alikuwa na pressure, hakuwa na pressure. Mtu anajua njia zote, huyu anaenda kufanya nini, anamtaimu, anaweka kile kijiti, utoki, unakufa juu ya kifua cha mwanamke zania. Shortcut mbaya, njia kuu hata iwe na foleni ni hivi. Ukweli ni kuoa tu. Tuoeni, tuache zinaa, tumeumia. Kuna kijana mmoja, mambo haya yapo, lakini kuna kijana mmoja atamia aliliza. Kijana mdogo kasoma, anafahamu huyo. Sema nimeshukuru japokuwa haipendezi, sema ni Mtanzania mwenzetu, bahati nzuri si Muislamu. Kasoma mpaka chuo, mwaka wa mwisho bwana kapata kazi, kapita Mwananyamala kule, katembea kule na wale wanawake waathirika, kavaa maradhi. Mdogo kabisa, wazazi wake wameuza mpaka mashamba kumsomesha. Sasa hivi kapata maradhi, anadhukuru maradhi, poteza nguvu ya taifa, zinaa. Njoeni kwa Gude kesho tuelezee majanga haya ambayo Mtume kakutana nayo safari ya Isra wal Miraj. Tukome hapa, muda umekwenda sana. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.